Katika matatizo makubwa ya binadamu anayezungumziwa na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ni ile hali ya kuwa anahukumu mambo kwa dhahiri, hayahukumu kwa batini yake. Na kufahamu batini ya jambo ni sehemu katika ilmu. Ile dhahir si kwamba haina maana, madhhar ni kitu kina maana, kuanzia mavazi ya mtu, namna anavyojali tohara yake, anavyojali mambo yanayoonekana. Hili ni jambo la muhimu, lakini sio la msingi. Qur'ani inasema binadamu hawa ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya, wanajua tu dhahiri ya maisha ya duniani, wahum anil akhirati hum ghafilun. Lakini hawa wanadamu kuhusu akhira wanaghafilika nayo. Katika maana za taawili ya Qur'ani ni kufahamu batin ya maneno ya Qur'ani, kufahamu batin ya aya za Qur'ani, kufahamu batin ya sura za Qur'ani. Kwa hivyo kufahamu batin ya mambo ni sehemu ya muhimu sana katika ilmu. Wengi katika sisi tunajitahidi sana kujali udhu wetu kwamba umeuleta sawa sawa. Tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba nguo zetu hazina najis tunazoswali nazo. Lakini tukishaingia katika sala, ile sala kwamba itaingiliwa na shetani mara nyingine si muhimu. Lakini haya ya dhahiri yote tumekuwa nao makini sana. Na kwa kuwa binadamu wengi wanatizama dhahiri ya mambo, wajanja wa dunia leo hii mara nyingi hutulaghai kwa dhahiri ya mambo, dhahiri ya uhuru, lakini ile batini ya uhuru tukawa hatuna, ile roho ya uhuru tukawa hatuna. Utagundua kuwa Nabii Musa alayhi salam na Al-Khidri alayhi salam, mvutano wao ulikuwa katika dhahir na batin. Dhahiri ya mambo aliyoyafanya Khidri yalikuwa ni mambo ya kutisha, lakini batini yake yalikuwa ni mambo mazuri yenye hikma, yenye ilmu. Sasa hivi ni viwango mbalimbali vya uelewa wa binadamu. Na kwa bahati mbaya sisi wafuasi wa Ahlul Bait tumekuwa na tatizo la kudhani kuwa kuwa mfuasi wa Ahlul Bait ni kusimama ukaadhini kishia, ukakimu kishia, unaposali ukaweka turba mbele, ukanyoosha mikono, ukaleta yale madhahir, lakini batini yako ni ile ile, kwamba kule ulipokuwa na akhlaqi zako na mambo yako yote ni yale yale unayo vile vile kwa wakati huu. Lakini kwa haya ya dhahir unaweza kujiita kwamba sasa wewe ni mfuasi wa Ahlul Bait. Na hivi ndivyo maimamu wamekuwa wakikataa sampuli ya watu hawa kina sisi wengi. Sasa katika maisha ya mzee wetu, mwalimu wetu Sheikh Abdullah Nasir, yalikuwa yana madhahir mengi ambayo kwa bahati mbaya ndiyo tunayoyashikilia zaidi. Ikiwa tutalizwa kwa sababu tumemkosa shekhe aliyekuwa na tabasamu nyingi, mcheshi, anaweza kutoa ushauri mzuri, huchoki kukaa naye, baba mzuri, mwalimu mzuri, mwenye haya mambo yote haya, hiyo ni dhahiri ya shekhe. Suala la msingi ni kwamba hivi shekhe tangu aanze harakati zake za kisiasa, harakati zake za kukomboa na kupigania watu wake wa eneo lake, kupigania masala ya kidini, kuhubiri mambo ya kidini, kuandika vitabu, kutoa mawaidha mbalimbali, hivi alimaliza ajenda zake? Tutaondoka duniani hatujamaliza ajenda zetu. Lakini uwekezaji mkubwa wa binadamu wenye manufaa kwa binadamu ni uwekezaji katika binadamu wenzake.
Kutengeneza watu, kujali watu, kuwa na watu ni jambo la msingi sana kuliko kuwekeza katika mali na vitu vingine. Na Mtume amethibitisha hilo kwamba unapoondoka duniani watu ni mashahidi juu ya wema wako. Kauli za watu juu yako, maneno ya watu juu yako. Mtume analenga hili kwamba wakuseme vizuri, wakukubali, kwa sababu utakuwa umewekeza kwako, umewekeza kwa watoto, umewekeza kwa jamii. Wale watu kwa zile tabia zako utaendelea kuishi baina yao, utaendelea kuwa hayati kama Waswahili wanavyosema. Maana hayati ni neno la asili ya Kiarabu, kwa maana ya uhai wako utaendelea kuwa kutokana na mchango wako uliotoa katika jamii. Kwa hivyo namna nzuri ya kuwaadhimisha watu adhimu ni kule kusimamia yale mambo adhimu walioyasimamia. Pengine katika eneo hili la Mombasa inawezekana kabisa kwamba Sheikh Abdullahi Nasir na wenzake walipoanza harakati zao, hali ya watu wa Mombasa pengine ilikuwa ina nafuu kuliko wakati huu. Pamoja na mchango wao, pengine hali ya Mombasa walioipigania kuikomboa, pengine kimaadili, kiutamaduni ilikuwa bora kuliko wakati huu. Lakini wao walitoa mchango wao. Sasa leo wameondoka, pamoja na jitihada walizozifanya. Je, hii Mombasa inahitajia jitihada kiasi gani ili ifikie mahala tuseme tumeikomboa, angalau hata katika maadili tu? Kwa hiyo utagundua kwamba hata watu kama kina Imam Khomeini hawakuwa wa kwanza wao kuipigania Irani, hawakuwa wa kwanza. Kuna walioipigania, lakini ukombozi ukaandikwa katika mikono ya mtu fulani. Kwa hivyo ilipofikia mahala yeye akasimama akafanikiwa, ni kwa sababu alikuwa anapakuanzia. Kuna walio miaka 100 walianza kabla yake, miaka 50 au hata zaidi. Kwa hivyo ukombozi wa jamii yetu hasa kimaadili hauwezi kufanywa na mtu mmoja. Ni kazi ya kupokezana vijiti, na kwamba shekhe amefanya wajibu wake, wengine wamefanya wajibu wao, na sisi tunatakiwa tufanye wajibu wetu. Huo ndio uhalisia wa shekhe. Hii ndio hali halisi ya msiba uliotupata, kwamba tumekosa nguvu kazi muhimu ya kuweza kufikia malengo yetu. Mambo ambayo yanabomoa zaidi, kwa kadri utakavyomuonyesha heshima yule aliyetofautiana na wewe, ndio kwa kadri hiyo hiyo utakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kumwathiri. Na kwa kadri ambavyo utatumia lugha chafu isiyokuwa na hikma, isiyokuwa na busara, ukakebehi, ukadharau imani yake, ukadharau maoni yake, kwa kadri hiyo hiyo utakuwa umejenga ukuta baina yako na yeye. Kwa hiyo turudi nyuma katika vyombo vyetu vya habari, vyombo vya mawasiliano, katika media, tunapofikisha ujumbe wa Uislamu, ujumbe wa Ahlul Bait, busara ni muhimu sana katika kufikisha. Na hii ni moja katika mambo ambayo tunayapata kupitia kwa shekhe. Mimi nalisisitiza hili kwa sababu ni upepo sasa hivi unauvuma wa majibizano ambayo hayana hikma, hayana busara. Na namalizia kwa kusema kwamba hii maana yake ni kwamba bado tunahitajia sana kusikiliza mawaidha ya Sheikh Abdullahi Nasir, kusikiliza namna alivyokuwa akijibu maswali, kusikiliza namna ambavyo alikuwa akijibu mashambulizi kutoka kwa watu ambao wanatofautiana naye kiideolojia, ili tujifunze namna nzuri ya kufikisha ujumbe wa Mtume, namna ambayo inaweza kuleta athari, haitoleta mpasuko katika jamii, lakini pia itapeleka kasi yale mahubiri yetu na tablighi yetu kuwafikia wasiokuwa Waislamu au kuwafikia wale ambao tunatofautiana nao kimtazamo. Mwisho kabisa, nasalullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.